It is null and void.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akipuuzilia mbali uamuzi huo wa mahakama, amedokeza kuwa wanachama wa miungano unaweza badilika na unaweza tendeka kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, akipania kuelekea mahakamani kukata rufaa kuhusu uamuzi ule. Hata hivyo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameonyesha kuunga mkono uamuzi huo wa mahakama, akitaka bunge la kitaifa kufanya mageuzi na kuwapa viongozi wa Azimio nafasi muhimu zaidi katika bunge hilo.
According to the ruling yesterday, you are not supposed to be where you are, because now Azimio la Umoja coalition, to which we belonged then, I hope we continue belonging, right, should be the majority.
Kalonzo akipendekeza mjumbe wa Kitui ya Kati Makali Mulu, ambaye kwa sasa ni mwanachama wa kamati ya bajeti, kupewa nafasi ya mwenyekiti wa kamati hilo.
Maybe on Tuesday, when the National Assembly reconvenes, he should not be sitting there, will be the chair of the budget committee.
Aidha, Kalonzo ameikosoa serikali kuhusu mageuzi yaliyofanywa katika sekta ya elimu, hasa kupitia mfumo mpya wa ufadhili, akidokeza kuwa mageuzi hayo yameathiri pakubwa sekta husika, usemi ulioungwa mkono na viongozi mbalimbali wakisisitiza kuwa wanafunzi hawapaswi kugawanywa katika makundi kulingana na uwezo wao wa kifedha.
Higher Education Loans Board, which was a funding board ambayo ilitusaidia mimi nikitoka huko Tseikuru nikaenda university to study law. After Kitui School, of course, I went to Meru School, and we did well. We had A levels then. Now there's a lot of confusion and lack of clarity and uncertainty in the education sector. Just there is so much confusion in the other sectors in our country.
When you become the president, may I hear an amen? Amen. The thing that I want you to scrap is this funding model. Let us have certainty in our education system, as Mheshimiwa has said. Just imagine a student from this school being categorized as the extremely needy. Ati wewe uko katika ile category ya watu ambao wanahitaji sana. Si hata majamaa, hata maboys watakukataa.
James Mwangi, Undugu TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto na viongozi wa SADC wameitaka serikali ya DRC Congo na kundi la M23 kusitisha vita vyao mara moja ili kupea nafasi mazungumzo yatakayochangia amani na maelewano kati yao. Katika mkutano huo na ulioandaliwa katika taifa la Tanzania, Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi amesusia mkutano huo ila alihudhuria kwenye mtandao wa kijamii. Viongozi hao wakiomba pia maelewano na suluhu la kudumu ili kuhakikisha vita hivi havitarejea siku za usoni. Kutokana na vita vya M23 na serikali ya Demokrasia ya Kongo vinavyoendelea kwa miaka kadhaa sasa na kushuhudia wananchi wengi kupoteza maisha yao na kuhamishwa makwao. Leo hii viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC wamekutana nchini Tanzania kutafuta suluhu mwafaka, Rais William Ruto akitaka M23 na serikali ya Kongo kusitisha mara moja vita hivyo ili kupea nafasi mazungumzo ya amani kufanyika.
Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, we stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures.
Rais Ruto akisema wakati wa matendo ni sasa hivi, kwani mamilioni ya Wakongo wanategemea viongozi hawa kutafuta suluhu la amani iliyokosekana kwa muda na kuwakosesha huduma na maendeleo ya kuwafaidi.
The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty, concerns for DRC's lost opportunity to accelerate its growth and development, And a steadfast commitment to peace and justice.
It is crucial that we find a durable solution that upholds sovereignty, promotes inclusivity, and ensures that the people of DRC can enjoy durable peace and security that they have been yearned for for decades.
Aidha, mwenyekiti wa SADC Emmerson Mnangagwa akidokezea kuwa ni vyema kufanya mjadala wa kuleta amani DRC, lakini ni vyema pia kutafuta suluhu la kudumu kuzuia vita hivi kufanyika siku za usoni.
Our shared commitment to the founding values of the African Union. Such joint initiatives must see us scale up bold and decisive actions to silence the guns on our continent, but most immediately implement lasting solution to the escalating conflict and humanitarian crisis in the eastern DRC. Undoubtedly, ongoing instability, growing hostilities, and the ever-increasing number of internally displaced persons in the eastern DRC has far-reaching consequences.
Haya yanajia wakati ambao Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi hajafika nchini Tanzania ila amehudhuria mkutano huo kupitia mtandao wa Zoom. Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Naivasha Jane Kihara amemkosoa Rais Ruto kutokana na kuondoa ile sheria ya kuwapiga msasa wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya wanapopewa vitambulisho, akisema anahatarisha usalama wa Wakenya, akiongeza kuwa Rais Ruto anapaswa kusitisha matamshi ya kuwakejeli Wakenya hasa kutokana na usemi wake kuwa amefuzu na shahada ya PhD.
Unajua Wasomali wa Kenya na Wasomali wa Somalia wanafanana. It is great security risk for this country. Sasa wa Somalia kupita mpaka na wa Ethiopia kupita mpaka kuja Kenya, hatuwezi jua ni gani wa wapi, Wasomalia wa Kenya na Wasomalia wa Somali. Na unajua pande hiyo hata kuna hawa magaidi Al-Shabaab pia wanafanana. Sasa mimi ningeomba tu afikirie kama anafanya kwa roho nzuri, sio kutafuta kura pande hiyo. Babu hiyo PhD anaongea mambo yake, alafu anatusi watu hata haionekani, kwa sababu sio vizuri mtu ambaye wa kiwango hiyo kutusi yeyote kwa sababu ya siasa, kwa sababu ni siasa anafanya. Watu wanaona anafanya kazi mbaya, anatumia pesa nyingi kuzunguka, watu wako na shida mingi hapa.
Ukisema ya kwamba wale wanakuambia mambo si mazuri, ya kwamba wana elimu kidogo, kumbuka pia hao mabishop wako huko, kumbuka viongozi wengine wako huko. Kwa hivyo mimi nauliza president, kwa sababu wewe ni wa chama chetu, please Mr. President, angalia na upime maneno isije ikalete mushkil na ilete mambo mengine.
Serikali ya kaunti ya Embu imemsimamisha kazi mhudumu mmoja wa afya katika hospitali ya Kiritiri kwa kutekeleza mama mmoja aliyekuwa mjamzito. Inaaminika kuwa mama yule alijifungulia malaika wake kwa veranda pasi na msaada wowote wa afisa yule wa kliniki. Waziri wa Afya Jamal Runyenje amekashifu tukio hili na kusema kuwa hakuna sababu inayofaa kusababisha mwanamke kujifungua katika hali hiyo mahali ambapo alifaa kupata msaada.
Jana usiku saa 4 nilipokea ujumbe kulikuwa kuna skirmishes hapa katika hii hospitali na kulikuwa kuna case ya mama alikuwa amekuja na akazuiwa kuingia katika hospitali na mhudumu ama watchman. Nimechunguza ile story na Kusema ukweli, mimi sijaridhika na hakuna excuse yoyote ninaweza kupata ambaye itasababisha mama apate mtoto kwa varanda ya hospitali. So tumekubaliana na hata governor amesema ule mhudumu alikuwa kwa supposed kumuattend aende nyumbani, na hata huyo watchman pia aende nyumbani kutoka siku ya leo, na hakuna kesi baadaye.
Kama kuko na officer atakuwa suspended kwa sababu ya gap za hospitali, they should, wanatakana kufuata procedure ile inafaa ili pia mfanyikazi aweze kusikika.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inanipea fursa fupi ya kuweza kumeza mate, ila kabla ya kufanya hivyo na nimtambue shabiki huyu anasema nawapokea kwa njia iliyo mufti ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River. Asante sana Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya Athi River. Mpenzi mtazamaji, nazamia kidogo na chepuka na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoini sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kujuze taarifa zaidi, na sasa tuweze kuangazia haya kutoka eneo la Thika. Mpango mpya wa Imarisha Elimu ulioanzishwa katika eneo la Thika ambapo wanafunzi wa shule za upili za kutwa wanalipa shilingi 2,500 kila muhula na pia kupata kula bila malipo. Unaaminika kuongeza idadi ya wanafunzi wengi shuleni. Wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya mpango huu katika shule ya upili ya Jamhuri, mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a amesema kwamba wanafunzi wengi wamenufaika kutokana na gharama ya chini ya karo. Taarifa hile umeandaliwa na Immaculate Karimi.
Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akizuru shule ya upili ya Jamhuri amesema kuwa mpango huo umesaidia katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanabaki shuleni, kinyume na hapo awali ambapo wengi walilazimika kuacha shule kwa kukosa karo na chakula.
Wanafunzi wamefurahia. Hii ni programu nzuri sana na naomba Mungu anisaidie ndio hii program iweze kuwa hata mwaka kesho na hata tukiendelea na huko mbele. Is a good program, is a beautiful program. Watoto kulipa 2500, I can tell you it is a beautiful thing kwa sababu our children are going to be in school. Nataka kuambia wazazi wetu wote wa hapa kwetu Thika mjini, tafadhalini mrudishe watoto shule. Chakula iko kama ile mmeona siku ya leo, chakula mzuri, chakula well balanced. Ndio watoto wetu wakikula, wakikunywa chai ya saa 4, wakule chakula ya saa 7, Hata wakati wa afternoon wataweza kusoma masomo ya afternoon. Before walikuwa na njaa sana, na mtoto akiwa na njaa hata ushinde ukimwambia formula hesabu hawezi kashikanisha ama hawezi kaelewa. Nime pesa nilikuwa napatiana ya bursaries, nikaona I equalize mtoto wote wa day school, awe Gatuanyaga, awe Thika Town, awe Karibaribi, awe Kiganjo, watoto watakuwa wanalipa school uniformly 2005.
Wazazi nao wamekumbatia hatua hii wakisema kuwa ni mchango muhimu, kwani tangu kuanzishwa kwa mpango huu mwezi jana watoto wao sasa hawaachi shule. Kennedy Ngugi, na ambaye ni mzazi wa mwanafunzi mmoja katika shule ya Jamhuri, amesema kwamba ukosefu wa karo ulisababisha wengi kutokamilisha masomo yao ya shule ya upili.
Siku ya leo nimefurahia sana kuwa ni mzazi wa shule na mheshimiwa wetu Alice Wambui Ng'ang'a ametusaidia zaidi juu ya bursary na chakula watoto ya saa 4. Kwa hivyo tunamshukuru tukiomba Mungu aendelee kumpa nguvu na kumpa yani hekima kuongea na president ndio tuongezeo vitu kwa shule yetu. Mwaka jana watoto wa shule walikuwa wakifukuzwa zaidi juu ya school fees, na wakati sasa hawatafukuzwa tena juu ya vile mheshimiwa amefanya.
Wakiongeza kuwa mpango huu utawasaidia sana, hasa wakati huu wengi wao wamekabwa koo kutokana na ughali wa maisha.
Mtaa wa Starehe hapa Jamhuri, nasomeshea mtoto wangu hapa. Niko na watoto wawili, mmoja ako class 6 na mwingine ako PP2. Sasa hii programu ya mheshimiwa inatusaidia sana, hasa kwanza hata wazazi wenye hawajiwezi, unapata mtoto aendi shule akiwa njaa. Sasa unapata sasa watoto wanaweza kusoma vizuri.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Kamishna wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia aliandaa mkutano wa kuhamasisha amani miongoni mwa wakazi wa Lolgorian Transmara baada ya utovu wa usalama kushuhudiwa katika eneo hilo. Mkutano huu unajia baada ya wakazi hao kulalamikia utovu wa usalama kwa muda mrefu. Hii inajia baada ya mtu mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na mwingine kupata majeraha.
Kazi wamekuwa na mkutano na walinzi wa usalama, County Security Committee na Sub County Security Committee wamekuwa na ile interaction and interaction meeting, na tumekuwa ni muhimu kabisa na imekuwa fruitful, manake wananchi na wakazi pia wamepata fursa ya kusema mambo mengi ambayo wanajua na yale mambo wanatarajia na washika usalama wafanye na ili kudumisha amani. Na tumeongea pia kwa incidents ambayo imefanyika hivi karibuni, ambao kulikuwa na mambo ya uhalifu katika mji huu, na pia mikakati na kuhimizwa kwa wananchi washirikiane na washika usalama kuhakikisha mambo ya amani na usalama imedumisha na security pia.
Mambo ambayo ni ya utovu wa usalama kuna mambo ambayo yamechangia. Kuna watu ambayo wamekuja kwa upande wa Lolgorian kwa sababu ya hii mambo ya uchimbaji ya migodi, na hatujasema chochote ifanyike, ila wale wanayekuja wajulikane kwamba ni wakina nani, ni watu wazuri ambaye wanaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu tunahitaji watu.
Mimi najua ya kwamba mambo itaenda kuisha. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunawashukuru wakiwa kaunti, wakisikia tu shida ile ambayo tuko naye kama leo, wakuje kutuokoa, sababu hawa ndio.
Na kwingineko ni kwamba wazee wa jamii ya Njuri Ncheke wamemtetea Jaji Mkuu Bi Martha Koome wakisema iwapo amefanya kosa lolote ipo haja ya sheria kuchukua mkondo wake pasi na kupenyezwa kwa siasa, wakimtaka Rais Ruto kutokubali apokonywe jaji mkuu, wakidokeza kuwa amefanya kazi kuu katika idara ile.
Wazee, kama kuna makosa hii msichana yetu au dada yetu the Chief Justice Martha Koome amefanya, sisi wazee tungetaka sheria ichukuliwe vile inatakikana, kwa sababu kama ako na makosa sisi hatuwezi kusema makosa iachiliwe mpaka iangaliwe, lakini iangaliwe katika ile system inataka iendelee.
Unajua, tukiona watu wakiongea "President must go", tukikaa kesho tunasikia "Chief Justice must go". Shwari, ni Kenya gani hii tuko naye? Ni Kenya gani hii tuko naye? Executive ndio wanashikana, ndio wanafanya Kenya iendelee. Maendeleo iwezi kuendelea kama kuna politics kutoka siku moja, kuanzia siku ya kwanza mpaka 2027 iko mbali sana.
Kama kuna makosa yote amefanya, sisi kama wazee tuko tayari kupigwa viboko yake, lakini usimwadhibu Martha Koome bila kujulisha wazee. Kama kuna makosa amefanya, kuna system ambazo zinafuatwa za kisheria ambazo tuko na nini, tuna ile JSC ambayo ndio inachunguza kama kuko na makosa, na yeye ndiye chairperson wa hiyo kamati. Kwa hivyo kama kuna makosa, JSC ingekuwa imetangaza hiyo makosa na ianze uchunguzi wake. Tunakuomba kuwe na separation of power kama vile katiba yetu inasema, siasa isiingilie mahakama yetu kupitia Martha Koome. Hiyo ndio tunakuomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba your political goodwill kusimama na Martha Koome. Usiruhusu matapeli wa kisiasa wakupokonye mtu ambaye ndio nguvu yako.
Wakazi na viongozi wa eneo la Murang'a wameiomba serikali kuingilia kati haswa katika utekelezwaji wa bima ya afya ya SHA, kwani Wakenya wengi wanateseka wanapoenda hospitalini na kulazimika kugharamia matibabu na pia kununua dawa haswa wakati unapitia changamoto za kiuchumi. Serikali pia imehimizwa kufanya ziara za mara kwa mara mahospitalini ili kuhakikisha kuwa shughuli za matibabu zinaendelezwa kwa njia inayostahili.
Tumeomba serikali iingilie kuhusu SHA, ndio watu wakitibiwa hakuna malipo, ndio watu wasaidike zaidi, juu watu wanateseka sana na hawana kazi, wengine ni maskini na wanataka usaidizi kutoka kwa serikali, na hata dawa tunahitaji.
I encourage our leaders, their families and their caregivers to prioritize routine health screening and well checkups as part of our historic approach to health aging. Prevention and timely treatment will significantly improve their quality of life.
Wito wangu kwa Wakenya ni kuwahimiza Wakenya wenzangu tukubali kujiandikisha kwa SHA, sababu huu mpango wa SHA, utakapokuwa mgonjwa ndivyo utakuwa ukijua maana ya kukua na insurance cover, ya health insurance cover. Lakini ningewaambia mjitume, mjiandikishe, sababu hiyo mpango wa SHA wewe ndio utakao kukusaidia na jamii yako, na itaweza hata kusave pesa ambazo unaweza kuwa unagharamika ambapo unaenda hospitalini zetu.
It's very important for us to have dispensaries in each and every village. Some of these elderly people will not even have any money. They will not even have bus fare to go to checkups. And I want to ask you, it's important for us to be checked regularly so that we can be able to know what kind of diseases we are suffering from. I don't want to talk much. I just want to ask all of us to be very vigilant and let's take care of our health. Let's be checked regularly.
Baadhi ya washikadau kutoka kaunti ya Mombasa wameandaa hafla ya kushirikiana na wanafunzi wanaoishi na ulemavu wakiwa na nia ya kuwatia nguvu maishani hata kama wanaishi na ulemavu. Wakiongozwa na msemaji wa kampuni ya Mombasa Cement, Jayedra Hirani, amedokeza kuwa wamewaleta pamoja vijana 2500 ili kuwapa fursa ya kufahamiana na watu wengine na pia kujivinjari.
And five. Now everyone is going to join your palms to the side.
Kids with disabilities to come and show them the other side, that they are loved, they are wanted, affection, and also to inspire them and to give them hope Today, we are very fortunate to partner with our platinum partner, Mombasa Cement. They've been very kind to sponsor the entire event of today. And we've got about 2,500 students with disabilities who are here from various parts of the entire coastal region. And they are very kind enough to provide all these activities you can see, the grounds, the transport, the food, and every aspect of this function for today. I think our message is simple. Disability is not inability. We've seen worldwide people with disability, given the opportunity, given the chance, they are no different from anybody else. They can achieve. We've seen in the world people with disabilities being the best of innovators in technology and in many other areas.
Na tena mtoto mdogo kama huyo mwenye ako skuli akikutana na mimi namwambia mimi nacheza na wewe, lakini nimesoma nimefikia kiwango hiki, pia nina motivate. Anataka kuona kesho yeye anaweza kuwa nini. Kwa hivyo hiyo ndio maana madhumuni makubwa kabisa tuko hapa leo. We want to inspire these children, tuwapee morali kwamba kusoma, soma na bidii na kesho kuna kesho, na kesho pia utakuwa mtu maalumu duniani.
Children here you see with disabilities, they have a future, a home, they know there is somebody somewhere, Sajanand Special School. It is built on a staggering 25-acre plot. There are three schools. There is a primary school, a secondary school, and a special school.
Naam, na tufunge kazi na haya ya spoti kutoka barani Ulaya. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Manchester United ililaza Leicester City mabao 2-1, Bayern Munich ikicharaza Werder Bremen mabao 3-0, huku Juventus ikitoa ushindi wa mabao 2-1 katika mechi dhidi ya Como. Tazama.